Tuanze kwa kuangalia kile kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 13. Kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 13 kinasema namna hii: hata hivyo nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya hao wanaokaa ndani yake, kwa sababu ya matunda ya matendo yao. Nchi itakuwa ukiwa kwa sababu ya hao wanaokaa ndani yake, kwa sababu ya matunda ya matendo yao. Asa nchi kibibilia ni ardhi. Maeneo ambayo nchi inatajwa kwenye Biblia moja kwa moja, tambua anaongelea ardhi. Kwa anaposema nchi itakuwa ukiwa, ni sawa na kusema ardhi ya nchi hiyo itakuwa ukiwa. Na kwa nini ukiwa utatokea kwenye hiyo ardhi? Ni kwa sababu ya wale wanaokaa kwenye hiyo nchi. Ukiwa kwenye taifa hauji kwa kutokana na wageni wanaotembelea hilo taifa. Narudia tena hii sentence. Ukiwa kwenye taifa hauji kwa sababu ya wageni wanaotembelea hilo taifa, ila ukiwa kwenye taifa unakuja kwa kutokana na wenyeji wenyewe wanaoishi kwenye hilo taifa. Sasa ukikaa kuangalia, sisi wenyeji wenyewe wa taifa ndio tuliosababisha umwagaji damu kwenye taifa. Aliyesababisha umwagaji damu kwenye taifa hakuwa raia wa kigeni, ilikuwa ni sisi wenyewe wenyeji wa nchi. Si kama tunaelewana? Ukitaka urejeshe baraka iliyopotea kwenye taifa kutokana na umwagaji damu, lazima wewe mwenyewe unayeishi kwenye taifa ukubali kwamba chanzo ilikuwa ni wewe, sio raia wa kigeni. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba ukiwa umekuwepo kwa sababu ya wanaokaa ndani yake. Biblia haijasema kwa sababu ya wanaopakana na hiyo nchi. Haijaongelea kitu cha boda, haijaongelea kitu cha boda, mipaka, imeongelea kitu cha wanaokaa kwenye hiyo nchi kwa sababu ya matendo yao. Kwa sisi ndio tumesababisha ukiwa kwenye nchi yetu, sio raia wa kigeni. Kwa ili tutoke hapo, lazima kila mmoja anayesikiliza muda huu akubaliane na hilo kwamba ni sisi tulishabikia, tulikomenti, tulifurahia kimoyomoyo yalipotokea, kila mtu akaruka futi 100, kila mtu akaruka futi 100, kila mtu aliruka futi 100, ila kila mmoja kwenye moyo wake alishiriki katika namna fulani. Kwa ukishatambua namna hiyo, utajua namna ya kurejesha baraka. Nisikilize polepole. Matukio yaliyotokea yameacha ukiwa, na ule ukiwa umemfanya kila mtu anatamka maneno mabaya juu ya taifa. Matukio yaliyotokea yameacha ukiwa, na ule ukiwa umemfanya kila mtu anatamka maneno mabaya juu ya taifa. Wenyeji wa nchi, sisi wenyewe wenyeji wa nchi tunatamka mabaya juu ya nchi yetu. Wageni waliotuzunguka kwenye mipaka na wao pia wanatamka mabaya juu ya nchi yetu. Kikaa unakuta watu wamejeruhiwa, taifa limejeruhiwa, kila mtu ameumizwa kwa sehemu yake kutokana na yale yaliyotokea, na kila mtu hazungumzi mema tena juu ya nchi, hazungumzi mema. Ukikuta watu wamekaa, tunazungumza mabaya juu ya viongozi walioko madarakani, tunawatamkia mabaya, tunatamkiana mabaya sisi kwa sisi, tunatamka mabaya juu ya mamlaka za kidini kwenye nchi, tunatamka mabaya juu ya wageni kwenye nchi. Tumegeuka kulaani nchi yetu sisi wenyewe. Imefika mahala Tanzania hatamani mgeni aje Tanzania ili tu uongozi uonekane ni mbaya, na tunachukulia hichi kitu ni cha kawaida.
Watu wanasema afadhali hata wazungu waache kuja kwenye nchi yetu, kwa sababu uongozi umezidi bwana. Huku tunasahau wageni watakapoacha kuja, watakaoteseka ni sisi wenyewe tunaoishi kwenye nchi. Polepole utanielewa. Imefika mahala watu tunaombeana kufa, kila mtu amebaki akisali kiongozi afe, kiongozi afe, kiongozi afe. Kila mtu anasali namna hiyo, kila mtu anasali namna hiyo. Lakini kaa kusoma Biblia yako, ni wapi Mungu alikuruhusu usali kumwombea mtu afe? Ni wapi uliruhusiwa kumwombea mtu afe? Kwa sababu kitabu cha Biblia kiko wazi katika kile kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 ule mstari wa 12. Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Yakobo 4:12 inasema, mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umuhukumuye mtu mwingine? Kwa Biblia iko wazi, anayehukumu na kuangamiza ni Mungu. Wewe ni nani unayehukumu wengine? Sio mimi nimesema, ni Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 12. Angalia kinachoendelea kwa sasa. Kila mtu anahukumu viongozi walioko madarakani. Nisikilize polepole. Si kila aliye madarakani ana hatia. Wengine unawahukumu na hawana hatia. Kocha, waliosoma kitabu cha Danieli wanaelewa. Danieli alikuwa ni kiongozi katikati ya utawala wa Nebukadreza. Naye alikuwepo madarakani. Na Nebukadreza alikuwa ni kiongozi mkatili aliyekuwa anatesa wananchi na kuwatumikisha akiwataka wamsujudie. Na waliokuwa hawamsujudii alikuwa anawachoma mpaka kwenye matanuru ya moto. Nebukadneza alisababisha mayatima kwenye familia kwa sababu kuna wazazi aliwaua bila hatia, watoto wakawa yatima. Nebukadneza alibana uchumi wa nchi yake kwa kuwatoza watu kodi kubwa katika mifumo migumu ya kuingiza fedha. Nebukadneza alipeleka uchumi wake kidini kwa kupendelea dini yake ya Mungu wake, na watu wenye dini nyingine aliwafanya waonekane wabaya, na hizo dini zao alizifanya zionekane ni dini mbaya. Ndivyo Nebukadneza alivyokuwa. Lakini Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa ni moja ya watu waliokuwepo kwenye system ya mfumo wa serikali ya Nebukadneza. Haya, vuta picha. Unaihukumu serikali ya Nebukadneza, unasema ile serikali ni ya wauaji, ni ya wauaji kwa sababu tu wameua familia fulani. Lakini kumbuka kuna Danieli yuko kwenye hiyo serikali, na Danieli alikuwepo kwenye ile serikali si kama muuaji, alikuwepo kwa ajili ya kutetea wanyonge, na mara kwa mara alikuwa akikaa kufanya maombi kwa ajili ya kutetea wanyonge. Na ndiyo maana unaposimama kuhukumu viongozi wote walioko madarakani, Mungu anakukataza kwa sababu anajua katikati ya walioko kwenye system kuna wakina Danieli amewachomeka. Unafikiri Mungu yeye ni mzembe asikubali Danieli awepo katikati ya kikao cha Nebukadneza? Haiwezekani, lazima Danieli awepo. Na ndiyo maana wewe kama Mkristo Mkatoliki, kazi yako si kurusha maneno kwa ajili ya kutukana viongozi, ila kazi yako ni kusugua magoti kuomba kwa ajili ya viongozi, ili wale wakina Danieli ambao Mungu amewaweka kule wapate upako, wapate nguvu na kibali cha kuendelea kututetea, kuendelea kutupigania. Na ndiyo maana wengine waliomba, Danieli aliendelea kuwapigania. Mungu mwenyewe aliinuka kwenye kiti chake cha enzi, akaamua kuingilia kati, akamchukua Nebukadneza akaenda kumfunga msituni, akala manyasi kama ng'ombe, akaota mikucha kama jini, mpaka Nebukadneza kiburi kilipoisha, alipokiri Mungu wa Israeli ndiyo Mungu wa kweli, ndiyo ilikuwa pone pone yake. Na Danieli alimwambia, utaondoka kwenye hicho kiti, utaondoka kwenye hicho kiti. Oh, waliokuwa wanasema ukweli waliwekwa gerezani, lakini kule kule gerezani Danieli alisema utaondoka kwenye hicho kiti. Na Nebukadneza alikuwa na kiburi, ila Mungu alipoingilia kati kwa maombi ya kina Meshaki waliokuwa wanamuombea Danieli, Oh, Nebukadneza alipigwa na Danieli alikuwa salama. Oh, mtu wa Mungu aliye hai, kuna Danieli yuko gerezani. Endelea kuomba kwa ajili ya kina Danieli walioko kwenye system. Endelea kuomba kwa ajili ya kina Danieli wanaopambania taifa, ili Mungu mwenyewe asimame kupambana na Nebukadneza. Ukipambana wewe na Nebukadneza utaumia. Ukipambana wewe na Nebukadneza utakufa. Lakini akisimama Mungu kupambana naye, Nebukadneza atapiga magoti, atakula nyasi, na Mungu atasimama, na kila mmoja atakiri kwenye taifa, yeye ndiye Mungu astahilie kuinuliwa, yeye ndiye Mungu astahilie kuabudiwa. 2026 si mwaka wa kupigana na Nebukadneza, ni mwaka wa kumwachia Mungu apigane na Nebukadneza. Na ninakueleza mwaka 2026 hautaisha. Mungu atakuwa amesimama kuthibitika. Yeye ni mkubwa kuliko kiburi cha Nebukadneza. Atathibitisha. Atathibitishaje? Yeye ndiye anayejua. Sisi tuendelee kumwachia kwenye maombi. Na tunapoomba tusiombe maombi ya kuhukumu, tuombe maombi ya toba. Wewe ng'ang'ana na toba tu. Toba. Kuna watu wanasema toba ndio maombi gani? Kuomba rehema. Ukisikia kusali rozari ya huruma ya Mungu kila siku kwa ajili ya nchi, endelea kusali rozari ya huruma ya Mungu kila siku kwa ajili ya nchi. Ukisikia kuendelea kusali haki na amani, waendelea tu kusali haki na amani kwa ajili ya nchi. Endelea tu kusali haki na amani. Mungu mwenyewe ataingilia kati kwa muda wake. Tuache kutamka maneno ya kulaani nchi. Nisikilize polepole. Vile unavyotamka maneno ya mauti juu ya viongozi, maneno ya kulaani nchi, ndivyo nchi inavyokutwa na laana. Na ndiyo maana sisi wenyewe tumeijaza nchi yetu laana. Biblia inasema hivi, kile kitabu cha Methali 18 ule mstari wa 20 hadi wa 21. Methali 18 20 21. Methali 18 20 21. Inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa Biblia iko wazi, unakula kutokana na kile unachoongea kwenye mdomo. Na ndiyo maana wapendwa, tubadilishe aina ya kuongea kwenye nchi yetu. Hebu anza kuibariki tena nchi yako. Ndiyo yalitokea mambo yakakuumiza, kwa sababu tumesema tumetubu, tumemwachia Mungu. Tuanze kuitamkia baraka nchi yetu. Tuanze kuitamkia baraka nchi yetu. Anza kutamka baraka tena upya. We anza kuibariki tena kwamba nchi yangu imebarikiwa, taifa langu limebarikiwa, taifa langu ni taifa la amani na itaendelea kuwa taifa la amani. Uchumi wa nchi yangu umebarikiwa, watalii wataendelea kuja kwenye nchi yangu, nchi yangu itapata viongozi wazuri tena, nchi yangu itapata viongozi wazuri tena watakaodumisha haki, furaha na amani. Endelea tu kutamka hayo maneno, ni baraka yenye unabii ndani yake, inaendelea kutembea namna hii. Usitamke tena maneno mabaya. We anza kutamka maneno mazuri. Kadiri utakavyoanza kuibariki nchi yako, ndivyo baraka itakavyorudi. Na faida utakayoipata baraka itakaporudi ni kwamba hata mbegu zako ulizopanda kwenye nchi na zenyewe pia zitaota vizuri. Kwa sababu kumbuka tulivyojifunza, kama nchi ikivurugika, mbegu zako, malengo yako uliyopanga kutimiza yanaweza asitimie. Na ndiyo maana lazima tuibariki nchi ili malengo yetu yaweze kutimia. Ardhi ndiyo chanzo cha baraka, sawasawa na ile Waebrania 6 mstari wa 7. Waebrania 6 mstari wa 7 inasema, maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa, na kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Kwa tunapotamka mvua, tunapotamka maneno ya baraka, Mungu anashusha baraka kwenye ardhi. Panakuwepo na mvua, panakuwepo na mazao, panakuwepo na chakula, panakuwepo na kipato, na mipango na malengo tuliyopanga kutimiza kwenye mwaka yanatimia. Mtu wa Mungu aliye hai, tutaenda kufanya tendo la imani muda huu la kwenda kuibariki nchi yetu. Tutaenda kuibariki nchi yetu. Kanda rabo shakarabaseke.
Usiangalie tena maumivu ulio nayo, tuangalie baraka. Kila mmoja atabariki nchi yake kadiri ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Ulioko Kenya utabariki nchi yako ya Kenya, ulioko Uganda utabariki nchi yako ya Uganda. Kila mtu abariki nchi yake na acha kabisa kuilaani nchi yako, maana kila nchi ina changamoto zake. Acha kuilaani, kila mmoja aibariki kama tulivyojifunza.